To be honest, ni ukweli ambao uko wazi, huwezi ukatamka mziki wa Bongo Flava hapa East Africa bila kumtaja mtu mzima Diamond Platnumz, si ndio hivyo? Lakini pia in spite of all that ni mtu ambaye anafanya vizuri hata Africa kiujumla, si ndio? Let's speak with the numbers. Diamond Platnumz ni msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri kinoma, sawa. Sasa huyu mshikaji anatokea 254 Kenya pale majirani. Yeye alikuwa akimlinganisha Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Khaligraph Jones, mzee wa mazishi, sawa eh? Sasa katika kumlinganisha kuna namna kama alionekana kama amemdisrespect mtu mzima Diamond Platnumz. Baada ya kuzungumza hichi alichokizungumza, alisema kwamba I mean, ukimchukua Diamond, ukimchukua na Khaligraph Jones, ukawapeleka pale pengine LA au USA pale ukawatua, alafu ukaambia kila mmoja afanye show, lazima mtu ambaye ataondoka na crown ni mtu mzima Khaligraph Jones, kutokana na zile swags, aina yake ya muziki wa rap. Na in spite of all that, Khaligraph Jones anakuwa na rap, lakini huku ana rap kwa lugha ya Kiingereza, which is easy kwa wazungu kuelewa Khaligraph Jones ana rap kitu gani, sijui unanielewa. So it's different with Diamond Platnumz. Kwa yeye amekuwa anasema Khaligraph Jones yuko juu kulikoni Diamond Platnumz. Mimi nataka nikuachie hii sauti hapa umsikilize, and then baadaye nitarudi kwa ajili ya kukusomea comments, usifahamu watu kupande za Instagram kule wamezungumza nini after all that, huyu mshikaji kuzungumza hicho alichokizungumza kwake yeye akakiona kiko sawa.
Chukua Diamond, chukua Khaligraph. Khaligraph huyu mmoja mpeleke Amerika penye watu hawajui Khaligraph ni nani, hawajui Diamond ni nani. Yaani show iwekwe ni haina wa Kenya ama watu wa Afrika. Waweke wazungu wamejaa, stadium imejaa wazungu tupu, waweke pale, nani atafunika show? Khaligraph ataosha Diamond.
Kivipi?
Diamond ataimba nini? Yatapita, yatapita, mzungu atasikia. Nani ataimba Kali Katel ile sijui ni gani hiyo Katel. Yaani Mungu sema wewe ulimi yake rais ule mtoto akijalua na anatandasa Kiingereza yule. Yego. Wazungu wanainua mikono wanalia machozi, Khaligraph amepanda. Na unajua anakaa kama Black America, Mjaluo mwenye amebeba chuma kifua kubwa na kama wale unajua Wajaluo walipelekwa Amerika kwa sababu kwa wakubwa. Mjaluo mkubwa kabisa na chuma akiingia pale yoga yego.
Kwa hivyo uelewi lyrics zake.
Alafu kari wapi nani alambe? Seheni na wananiambia nini? Sukari nani alambe? Ati Zuchu. Eh?
Uelewi lyrics za kijana wetu.
Bia kijana wetu ana ulimi nyepesi.
Hata uzielewi.
Anakuonyesha unaona yego.
Kuna ngoma yake unajua?
Najua sana. Mikali ni namjua, namfuatilia.
Unajua kuimba?
Nimekwambia Kali akiingia na Black American. Hata mtu atajua anatoka Bondo. Unless huyo mtu amwambie Khaligraph na de Uworolo na atajibu kwa Kijaluo. Lakini yule mtu ni mtu mkubwa, amepiga gym, amekaa kifua moja ni mawe, kifua kingine mawe, akipanda pale anakaa msanii Black America. Eh? Unajua paka yani anaamuka na Wajaluo wetu pia wanajikaza, nakwambia Wajaluo na talent, nakwambia.
Well, so it is what it is. Huyo alichokizungumza, of course, watu wamemdefine kama Mwijaku wa Kenya. Sijui unanielewe kutokana na hiki kitu ambacho amekizungumza. As we know, Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye si mara nyingi sana, of course, huwezi kumkuta Mwijaku anamsifia Diamond Platnumz. Na in spite of all that, unakuta hata Mwijaku asingetamka neno Diamond Platnumz, angesema Mwambino. We know Mwijaku and something like that. So nikasema anyways, wacha pia nipite katika kurasa za comments nijue watu wamezungumza kitu gani after all that hiki kitu ambacho I mean huyu Mkenya aliyokizungumza, sawa eh? Huyu alikuja akasema huyo ni Mwijaku, betri lake liko asilimia 80, huyu wa kwetu ni asilimia 35. Hapo yeye asingesema Diamond, angesema Mwambino. Sijui unanielewa, it's the same thing kama kitu ambacho of course nilikizungumza. Huyu mwingine kaja kucomment kasema hivi, kwa nini kila mtu mwenye hasira zake za kukosa pesa lazima amtaje Diamond? Kweli nimeamini mti wenye matunda ndo unaopigwa na mawe. Niwaambie mnaomchukia Simba kwanza poleni, kwa sababu aliyebarikiwa kabarikiwa, so hata ufanyeje huwezi kupindua baraka za Mungu. Punguza roho mbaya na wewe ubarikiwe zaidi. Huo ndo msaada wa maisha yako. Sijui unanielewa? Yes, huyu msanii mwingine, huyu mwingine kaja kucomment kasema kila msanii akiwa na lake zuri au baya Diamond.
Diamond Diamond, kwani hamuoni wengine wasanii wetu? Huyu tu wa Mama Dangote jamani. Sasa kama Diamond hana nyimbo za Kiingereza, simngemlinganishe hata na wengine ambao wanazo juu. Kaka pumzika, acha mapepe, sijui unanielewa. So hiyo pia ni moja kati ya comments ambaye nimekutana nayo. Hii ni comment nyingine kubwa ambayo of course huyu shabiki aliandika, music it's more than any language, music is overcomes language barriers. Umeelewa eh? So huyu shabiki wa Diamond Platnumz akame ameandika hivyo. So watu wengi walikuwa wameonyesha kwamba of course hajapendezwa na kitu ambacho mtu mzima huyo Mwijaku wa Diamond, I mean Mwijaku wa 254 pale Kenya alichokizungumza. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Ukimchukua Khaligraph Jones, Papa wa Mazishi, of course ukamweka hapo, na pia ukamchukua mtu mzima Diamond Platnumz Simba ukamweka hapo, wewe unaondoka na nani? To be honest, comment yangu mimi itapatikana kwenye sehemu ya comment hapo. Sasa fanya kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu. Yes sir. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.